Hii ni Ngosha TV. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye channel uipendayo ya Ngosha TV. Siku ya leo tunakuletea ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa njia ya kisasa. Huu ni mwendelezo, ni sehemu ya kwanza ya mwendelezo wa ufugaji wa kuku. Leo tutaanza na ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa njia ya kisasa. Kuku wa asili ni wale ambao wamekuwepo hapa nchini kwa miaka mingi na damu yao haijachanganyika na ya kuku wa kigeni. Kuku hawa wana rangi na maumbo mbalimbali. Idadi ya kuku wa asili hapa Tanzania inakadiriwa kufika milioni 72.3. Kati ya haya milioni 7.3 zinazojishughulisha na kilimo nchini, kwa milioni 3.7 hujishughulisha na ufugaji wa kuku wa asili. Kwa kawaida ufugaji wa kuku wa asili hapa nchini kwetu Tanzania hufanywa na wafugaji wadogo wadogo wanaoishi kando kando ya miji na wale wanaoishi vijijini. Kuku hawa hufugwa hulia, yaani hufungiwa ndani nyakati za usiku na hufunguliwa asubuhi ili wajitafutie chakula wenyewe. Kuku hawa hutoa mazao machache sana, yaani nyama na mayai. Kwa mfano, kuku mmoja hutaga kiasi cha mayai 40 mpaka 60 kwa mwaka badala ya 100 hadi 160 iwapo atatunzwa vizuri. Pia uzito wa kuku ni wa chini sana, wastani wa kilo 1.5 hadi 1.0 katika umri wa zaidi ya miezi 6 badala ya kilo 2.8 hadi 5.5, na majogoo hufika hata kilo 7 iwapo atatunzwa vizuri kuanzia mdogo. Kuku wa kienyeji ninayemzungumzia hapa ni huyu kuku wa kawaida ambao karibu kaya zote watu humfuga, humla, au pia hata wengine tumewahi kuwaona. Hao ni kuku wa kienyeji. Kipindi kijacho katika mwendelezo tutaenda kuangalia sifa na faida za kuku wa kienyeji. Tutaenda kuangalia aina za kuku wa kienyeji. Hii ni Ngosha TV.